Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, kwa muda huu unaongea na Mzee Adam Kapalu ambaye ni mwanataaluma wa tiba ya hijama pamoja na tiba zingine za kisuna. Tunahuisha suna ya Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tiba hii ya hijama ambayo kwa Kiswahili inaitwa chuku, kwetu sisi ni suna kwa sababu imefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maneno pamoja na vitendo. Lakini pia kuna baraka ndani yake, mkono wa Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kinywa chake katika kuthibitisha na kuonyesha kwamba hii ni tiba ambayo inaweza kutatua tatizo la aina yoyote katika afya ya mwanadamu. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ihtajama likulli shahri marratan la yahtaju ila tabibi yudawi, atakayebahatika kufanya hijama kwa kila mwezi mara moja, huyo hawezi kuhitaji daktari mwingine yoyote kwa ajili ya afya yake. Inatosha, kwa sababu kadri unavyotoa damu iliyooza kwenye mwili, iliyoharibika, chafu, ambayo ni kongwe, isiyofaa kwenye mwili, mwili unabaki na kinga ya kutosha kupambana na maradhi pale anapotaka kushambulia mwili. Huu ndio umuhimu mkubwa wa tiba hii ya hijama. Lakini yeye pia allamahu shadidul quwa, mwalimu wake ni malaika Jibril alayhi salam. Imepokewa kwamba nazala Jibril ala nabii sallallahu alayhi wasallam bihijamati al-akhdaini wal-kahil, malaika Jibril alishuka kumfundisha Bwana Mtume namna gani ya kufanya hijama katika maeneo ya akhdaaini na kahili katika mwili wa binadamu. Qawlan wa fi'lan, hadhihi sunna, hii ni sunna kwa kauli na vitendo vya nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini sunna hii, tiba hii pia tunasema ni tiba ya kimiujiza, ni tiba ya kimiujiza. Kwa nini? Kwanza tujue miujiza ni kitu gani. Muujiza ni kitendo kilichofanyika kupitia mtume katika mitume yake Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuelimisha watu jambo fulani, ili waone namna gani ukubwa wake Mwenyezi Mungu, kwamba anafanya jambo ambalo mwanadamu hawezi akalifanya, ambayo chanzo chake tunaanza na kuchua. Kitendo tukiona hapa kuchua. Kitendo cha kuchua Waarabu wanaita adalk. Unachua kwa maana kwamba yale mafuta ya asili ya joto ni miti yenye asili ya joto. Yale mafuta ya kuchua ni miti yenye asili ya joto. Sasa unapopaka ile sehemu na kuchua, una maana kwamba ile damu iliyokuwepo katika yale maeneo au mafuta yaliyoganda yayuke, kwa sababu ule mgando kwenye mishipa ndio kikwazo kinachofanya mishipa iblock, na mishipa ikiblock kama upande wa ubongo, basi inaweza ikatokea mishipa ile inaweza ikapasuka, ikatokea kifo cha ghafla, au kama Mwenyezi Mungu amejalia umri wa mja bado ni mrefu, ikatokea stroke, ikawa ni ugonjwa mkubwa sana ambao mateso yake ni makubwa sana. Kwa hiyo unapochua na ukatoa ile damu, ina maana umesafisha ile mishipa ya maeneo ya ubongo ili damu iweze kufika kwa wakati, kufikisha oksijeni pamoja na virutubisho kwenda kurutubisha ubongo uweze kufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo tiba hii ni ya muujiza na uponyaji wake pia vile vile ni wa kimiujiza, kwa sababu inaponya ugonjwa ambao binadamu ashaukatia tamaa, umekataa katu katu, huyu tena haponi, lakini akifanyiwa hijama sawasawa na mtu ambaye amesomea amebobea, magonjwa yote yaliyoshindikana yanapona kwa hijama. Kwa hiyo basi tunasema hii ni tiba ya muujiza, na muujiza huu uliambatana na ule muujiza wa safari ya Bwana Mtume kutoka Maka kuelekea Baitul Maqdis na kutoka Baitul Maqdis hadi kwenda katika arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipande hiki cha kutoka Maka kuelekea Baitul Maqdis, Bwana Mtume alikuwa akikutana na mambo mengi sana ambayo sio ya kawaida. Mojawapo akikutana na makundi kwa makundi ya malaika, akikutana nao wanasalimiana, Wanaulizana hali na habari, lakini mwisho wa yote wale malaika walikuwa wanamwambia alaika bilhijamati ya Muhammad, usiache kujitibia kwa hijama ya Muhammad. Muru ummataka bilhijamati ya Muhammad, waamrishe umati wako kujitibia kwa hijama ewe Muhammad. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafahamishwa kuhusu hijama na malaika. Malaika sio binadamu. Kwa hiyo tunasema tiba hii sio tafiti za kibinadamu, ndio maana inaitwa miujiza. Sio tafiti za kibinadamu, ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni katika mahaba yake makubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla. Kwa hiyo hii kwetu sisi ni neema, tuitumie neema hii, na tunatumia fursa hii kuizungumza mara kwa mara kwa sababu mtu asiyokufahamu hakuthamini. Karibuni sana katika ofisi yetu hapa Msimbazi na Livingstone. Ukifika piga simu 0718 90 23 23. Karibuni sana kwenye huduma zetu. Tunasema kwamba jipe moyo na wala usiwe na shaka. Kama mimi daktari wako nilivyokuwa sina shaka na tiba hii ya suna ya Bwana Mtume salama, naomba imani hii na yakini na wewe iingie ndani ya moyo wako.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.